Hapa katika soko la simu 2000 Ubungo Mawasiliano. Nyuma yangu hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Wao wana malalamiko yao juu ya habari ya mtu mmoja aliyekuwa anahojiwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema ya kwamba hawa wafanyabiashara mgomo waliofanya na maandamano waliofanya yapo kisiasa na hakuna matatizo ambayo yanasemwa. Lakini pia katika habari hiyo huyu bwana akasema kuna mtu mmoja ambaye yeye ni jasusi wa chama fulani na yupo hapa kwa malengo maalum. Sasa leo tunataka tuongee na wafanyabiashara hawa watuambie, je, yanayosemwa ni ya kweli? Boss, habari?
Asafi, habari ya mimi naitwa Albano Fredrick, ni mwenyekiti mstaafu ambao nilikuwa nasimamia katika kitengo cha mitumba, lakini sasa hivi nipo pembeni kidogo, nimestaafu.
Salama. Waitwa nani? Ndio. Hizi habari za nyinyi kuandamana kwamba ni jambo la kisiasa na hakuna kweli matatizo haya, je, ni la kweli?
Kwanza sisi tumesikitishwa sana na hii taarifa, tumepokea kwa unyonge kwa sababu kama serikali tumwambie ukweli wa maisha yetu, na hamna kiongozi yote ambaye anashindwa kuelewa sisi hapa tumekujaje kwa lengo gani. Sisi tulipisha barabarani kuja hapa sokoni ili ni maisha yetu ya machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa hii taarifa ambayo inaenezwa kwamba sisi tunaitupo kisiasa ni swala ambalo limetusikitisha kwa kweli yani.
Kwa mtu ambaye haelewi, mliandamana hasa kwa sababu gani? Maana watu wanashindwa kuelewa siasa, kwamba kuna kitu fulani mnataka. Ni nini hasa kilichowafanya mkaweza kuandamana?
Sisi tumeandamana kutokana na taarifa ambayo ililetwa kwamba sisi tunatakiwa tupishe hapa kwa ajili ya ujenzi wa karakana. Na hapo ukiangalia ni maisha ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wapo hapa kimsingi kuendeleza maisha yao, na wapo ukiangalia wengi wao wamechukua mikopo. Tuko hapa rasmi kama ni soko la wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa hii taarifa ambayo nasema tuko hapa kwa ajili ya mgomo wa kisiasa, kwa kweli imesikitisha na tunaumia kwa kweli yani.
Kwanza hii taarifa imenisikitisha sana kwa sababu hili soko ni kwa ajili ya machinga. Na sisi tumeandamana hatukuwa kwa sababu ya chama. Soko hili zima hatuko kwenye masuala ya siasa. Na tunasikitika sana kwamba kusimama hii masuala ya siasa. Hiyo siasa sisi haihusiani. Kwanza tunaangalia ugali wetu kwa sababu hapa tunapoangalia mfanyabiashara na mikopo. Mfanyabiashara huyu huyu anasomesha. Mfanyabiashara huyu huyu anaishi nyumba ya kupanga. Imagine yeye anasema masuala ya kisiasa. Kama ingekuwa kiatu chake kweli angekivaa kikamtosha. Hebu atafakari kwamba hii ni jamii inayotuzunguka na inayomzunguka yeye. Kama kweli ana uchungu na watu wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara huyu huyu kesho atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Inatakiwa kwanza tuthaminiwe. Masuala ya kisiasa sisi hapa halipo.
Wafanyabiashara kimsingi wana haki ya msingi ya kuandamana na sababu za msingi za kuandamana, kwa sababu wafanyabiashara waliletwa hapa rasmi kwa kutii agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wafanyabiashara wote machinga watoke maeneo ambayo sio rasmi na waletwe katika maeneo, wafanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, na wafanyabiashara walitii agizo na wakaletwa katika ile eneo la simu 2000. Cha kushangaza, viongozi wetu hao hawa akiwemo mkuu wa wilaya walituthibitishia au waliopita walituthibitishia kwamba hili ni eneo rasmi kwa machinga na wakae kwa kutulia na wafanye biashara kwa kutulia. Lakini juzi kama Jumanne iliyopita tuliitwa ofisini kwa mkuu wa wilaya kuelezwa rasmi juu ya hili swala la dati kwamba dati sasa hivi wameshaingia makubaliano na manispaa na wanapewa ile eneo kwa ajili ya kufanya karakana na dipoti yao. Sisi kiukweli kama wafanyabiashara tulikuwa na taharuki kubwa na itushangaza sana, ndipo tukaamua kuorganize kwa pamoja kama wafanyabiashara tuweze kuweza kupinga hili jambo kwa sababu litatuathiri kiujumla sisi wafanyabiashara na mfumo wetu wa maisha ya utafutaji wa kila siku. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambapo nilikuwa mstari wa mbele kwenye kushinikiza kupinga hili jambo kwa sababu nilisimama kwa nafasi mbili kama katibu msimamizi wa ujenzi, lakini pia nisimama kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na wafanyabiashara siku ya kikao cha wafanyabiashara walitamani viongozi wa chama waje wasimame na kutoa tamko juu ya hili swala, lakini kwa sababu viongozi wa chama hawakuwepo, ilibidi nisimame kwa niaba ya viongozi wa chama waje niwaeleze wafanyabiashara kwamba watulie, kwamba viongozi wa chama watakuja wataeleza hilo jambo. Lakini pia nasikitika sana sana kwa sababu kuna taharuki ambazo zinaendelea huko mitandaoni kwamba hii swala lipo kisiasa na nini. Kimsingi hili swala lipo kisiasa na wafanyabiashara wote wapo katika vyama tofauti tofauti, wako wa Chadema, wako wa CCM, wako wa ACT Wazalendo na vyama vingine vyote, wote wanaungana kwa pamoja kupinga hili jambo kwamba halina maslahi kwa msingi wa ukuaji wa machinga wadogo wadogo simu 2000. Kwa hiyo hilo jambo tunakausha vikali kwamba hakuna Chamosandile ambaye anahamasisha maandamano wala hakuna viongozi wote wa kisiasa wa Chadema au chama pinzani ambao wanashinikiza wafanyabiashara wagome na waandamane. Sisi kama wafanyabiashara tunataka haki zetu kama wafanyabiashara wadogo wadogo machinga tuletwe barabarani kwa kupinga amri, kwa kutii amri ya Mheshimiwa Rais na kuletwa hapa tutambulike na tuthaminike kama wafanyabiashara ambao tunaweza tukakuza uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla.
Wewe ni mfanyabiashara maeneo haya?
Ndiyo, mfanyabiashara simu 2000.
Unafanya biashara gani?
Biashara ya vyombo.
Sasa kuna taarifa nadhani utakuwa umeiona, clip imesambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ikielezea kwamba nyinyi mlivyoandamana siku ya Jumatatu Nia yenu ilikuwa inatumika kisiasa na kuna mtu aliweza kuandaa. Mimi naomba uniambie ni nani aliwaandaa kuweza kufanya maandamano yale?
Sisi kama wanabiashara, wafanyabiashara simu 2000 hatukuandaliwa na mtu yoyote, bali sisi wenyewe tulipata taharuki kwamba dati inaingia kutuondoa katika eneo hili. Lakini kusema kwamba tulipangwa kwa sababu ya kisiasa na kitu chochote hicho kitu hakuna. Na tumekiona mtandaoni kikiendelea kuzagaa na kutuchafua kwamba hii ni siasa. Sisi hatupo kisiasa. Sisi tuko katika kudai haki yetu ya hapa mawasiliano, kututoa Ubungo kutuleta hapa. Kwa hiyo ndugu mwanahabari, kwa kweli sisi tumeamua tuseme tu ukweli, sio kwamba ni mambo ya siasa wala ni nini. Sisi ni wafanyabiashara rasmi, tunajulikana kabisa wa machinga. Kwa hiyo hao wanaotengeneza klipu za kuchafua viongozi wetu wa huku ndani hawafanyi jambo zuri. Kwa kweli imetuchukiza.
Wafanyabiashara hawa waliandamana siku ya Jumatatu ya Julai 8, na baada ya kuandamana alikuja mkuu wa wilaya hapa ambaye hata hivyo baada ya kuja kwake hakufanikiwa kupata taarifa za kutosha na hakuweza kusikilizwa na wananchi hawa au wafanyabiashara maeneo haya. Hivyo baadaye alikuja mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadaye baada ya kuja aliweza kuzungumza nao na akaahidi siku ya Jumamosi atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Hivyo matumaini yao ni kwamba siku ya Jumamosi mkuu wa wilaya atakapozungumza, mkuu wa mkoa atakapozungumza nao wataweza kupata suluhisho ya kile ambacho kina wasibu eneo hili la simu 2000.